Hello my fellow, karibu katika chaneli hii ya Dban Treatment. Leo nimekuja na siri kubwa ambayo imekuwa ni tatizo kwa wanandoa wengi, wanashindwa kufahamu ni kwa namna gani wanaweza wakapata mtoto kwa jinsia wanayoitaka wao. Basi kupitia video hii unaweza kufahamu ni kwa namna gani unaweza ukapata mtoto wa kike. Leo nimeamua nianze na namna ya kupata mtoto wa kike. Naomba unisikilize video hii mwanzo mpaka mwisho, natumaini utatoka na faida kubwa na utanishukuru katika maisha yako yote. Naomba tuanzie hapa moja kwa moja. Upatikanaji wa mimba au ushikaji wa mimba kwa mwanamke unatokana na mzunguko wa hedhi. Kitaalam tumegawa mizunguko ya hedhi katika makundi matatu. Yaani kuna mzunguko mfupi, kuna mzunguko wa wastani na mzunguko mrefu. Tukisema mzunguko wa wastani tunamaanisha ni wale wote wanaopata mzunguko ndani ya siku 28. Na hapa ndipo tunapata kuna kundi kubwa la wanawake wanapata mzunguko wa hedhi ndani ya siku 28. Huu tunaita mzunguko wa kawaida. Na wengine wanapata mzunguko wa siku 21. Siku 21 huu tunasema ni mzunguko mfupi, na wengi wao hupata hedhi mara mbili katika mwezi. Na tunaposema mzunguko mrefu ni mzunguko watu wanaopata kuanzia siku 30 hadi 35. Kwa hiyo kwa kupitia mizunguko hii unaweza ukapata au ukatambua siku yako sahihi ya wewe kuweza kubeba ujauzito. Sasa naomba twende moja kwa moja tuweze kufahamu ni kwa namna gani unaweza ukaweza kupata mimba au ukaweza kushika mimba. Kwa kawaida tunasema yai hutolewa kwenye mfuko wa mayai ya mwanamke, kitaalamu tunaita ni ovary, baada ya kukomaa ndani ya siku 14 kuanzia siku ya kwanza ya hedhi. Tunaanza kuhesabu kuanzia siku ya kwanza ya hedhi. Zinapotimia siku 14 yai hupevuliwa. Hapa naomba nifahamike, namaanisha, simaanishi tarehe, namaanisha siku 14, siku 14. Kwa hiyo hapa, kwa sababu siwezi kumaanisha tarehe kwa sababu kuna mizunguko tofauti kama nilivyoeleza hapo awali. Kuna mzunguko wa siku 28, kuna mzunguko wa siku 21, kuna mzunguko mrefu kuanzia tarehe 30, wa siku 30, I mean, na unamaanisha wa siku 30. Hivyo simaanishi tarehe 14, namaanisha siku ya 14 yai hupevuliwa. Sasa unawezaje kufahamu siku yako ya kuweza kushika ujauzito au siku ambayo yai lako linapevuliwa? Kwa mfano mtu anayepata hedhi tarehe 28 au siku 28, anapata hedhi tarehe 28, tunachukua tarehe 28 ya hedhi, siku ya kwanza anayopata hedhi, tunatoa na 14 ambayo ni kwa kawaida ni siku 14 kwa kila mwanamke, lazima yai lake lipevuliwe, litolewe kwa kusubiri mbegu ya kiume kuungana nayo ili kuweza kupata mtoto. Kitaalamu tunasema fertilization. Sasa ukitaka kujua ni siku gani ambayo unaweza siku gani unaweza kupata ujauzito, unaweza kushika mimba, ni uchukue siku yako unayoanza hedhi. Mfano kwa mtu wa tarehe 28 unachukua 28 unatoa 14, unapata tarehe 14. Kwa kumbe mtu anayopata hedhi tarehe 28 yai lake hupevuliwa tarehe 14. Na mtu anayepata hedhi tarehe 27, hapa naomba tufahamiane vizuri, najaribu kutoa mifano miwili mitatu. Mtu anayepata hedhi tarehe 27 tunachukua 27 tunatoa na 14. Nimesema siku 14 ni siku za kawaida kwa kila mwanamke. Ni siku ambayo yai pale unapopata hedhi yai linaanza kutolewa, kusharabiwa katika ovari hadi kutoka kwake linakamilika ndani ya siku 14. Kwa mfano mtu anapata hedhi tarehe 27, kwa ina maana tukichukua 27 tukitoa na siku 14 za yai kupevuliwa, ina maana huyu mtu yai lake litatolewa tarehe 13. Na mtu atakayepata hedhi mfano tarehe 26, tutachukua 26 tutatoa siku za kutengeneza yai mpaka kukomaa siku 14, tukitoa tutapata ni tarehe 12. Kwa hiyo hizi tarehe ndizo tarehe ambazo wewe ni unaweza kupata mimba, mwanamke anaweza kupata mimba kwa 100%. Sasa kutokea hapa naomba niweze kukufahamisha ni kwa namna gani unaweza ukapata mtoto wa kike. Ifahamike kuwa yai linapopevuliwa huenda moja kwa moja katika mirija ya uzazi, fallopian, kitaalamu tunaita fallopian tube, kwa ajili ya kusubiri mbegu ya kiume. Mbegu ya kiume kuna aina mbili za mbegu za kiume. Kuna mbegu X ya kiume tunaita sperm X, na kuna mbegu ya kiume Y tunaita sperm Y. Au kitaalamu tunasema chromosome X and chromosome Y. Lakini mwanamke yai lake ndani lina chromosome X kama unavyoona katika picha hiyo. Ukichukua chromosome Y ikiungana na chromosome X ya mwanamke, hapo maana yake tumepata XY, huyo ni mtoto wa kiume. Na tukichukua chromosome sperm X ya mwanaume ikienda kuungana na sperm ikienda kuungana na X na chromosome X kutoka kwenye yai la kike, tunapata mtoto wa kike. Namaanisha X chromosome X X tunapata mtoto wa kike, chromosome X Y tunapata mtoto wa kiume. Sasa ni kwa namna gani tunaweza tukapata huyu mtoto wa kike? Wa sperm hii X, sperm X ni ina ukawaida ya kukaa ndani ya mwili wa mwanamke ndani ya masaa 72, sawasawa na siku 3. Hiyo ndo sifa ya sperm X ya mwanaume. Na sperm Y ya mwanaume pia, sperm Y ya mwanaume, nimesema kuna aina mbili za sperm, mbegu za kiume. Kuna sperm Y, mbegu ya kiume Y na mbegu ya kiume X. Mbegu ya kiume X ya kiume X ndio inaweza kutupatia mtoto wa kike, na mbegu ya kiume Y ndio inaweza kutupatia mtoto wa kiume, ambayo ikienda kuungana na mbegu X, yai X, inamaanisha yai X, chromosome X ya mtoto wa kike. Mwanamke ana Y, mwanamke ana XX zote. Sasa kwa hiyo sperm X tumesema ina uwezo wa kukaa ndani ya kwenye mwili wa mwanamke ndani ya masaa 72, ni sawasawa na siku 3, ikiwa inasubiria yai la mwanamke kutolewa katika ovari. Lakini pia sperm Y ya kiume ina uwezo wa kukaa masaa 48 tu. Masaa 48 tu. Kwa hiyo kumbe tunaona sperm Y haina uwezo wa kuishi muda mrefu ndani ya mwili wa mwanamke, ila sperm X ina uwezo wa kukaa ndani ya siku 3 katika mwili wa mwanamke. Hivyo basi nichukue mfano. Mwanzo nimetoa mfano kuwa namna ya kuweza kujua siku yako ya kubeba ujauzito ni kuchukua mzunguko wa kila mwanamke ni siku 14, ukatoa na siku ambayo wewe umeianza ile hedhi yako. Mfano kwa mtu anayepata hedhi tarehe 28, tumesema tunatoa na siku za yai kupevuliwa ni siku 14, unapata ni sawasawa na tarehe 14. Sasa ili uweze kupata mtoto wa kike, kwa hiyo kumbe unatoa siku 3 nyuma. Ina maana 28 kutoa 14 unapata 14. Sasa siku 3 nyuma, ambayo hiyo siku 3 nyuma tumesema ni sperm X ina uwezo wa kukaa ndani ya mwili wa mwanamke ndani ya siku 3. Kwa hiyo tunategemea kama watu wameingiliana, mwanamke na mwanaume, wanandoa wameingiliana mwanamke na mwanaume, tunategemea ndani ya siku 2 tu, masaa 48 yai sperm Y itakuwa imeshakufa, itakuwa iko hai ni sperm X. Kwa hiyo mtu atakayetembea na mwanamke akipata mbegu ya kiume tarehe 11, tarehe 12, tarehe 13 hadi tarehe 14, manake ana uwezo wa kupata mtoto wa kike. Kwa sababu gani? Siku hizi zote 3 ina maana sperm Y itakuwa ishakufa, imebaki sperm X, na tumesema X Ya mwanaume ikiungana na X ambayo ilikuwa ndani ya yai la mwanamke, tunapata mtoto wa kike. Tunapata mtoto wa kike. Kwa hiyo hapo ndivyo jinsi unaweza ukapata mtoto wa kike. Kumbe kikubwa kinachotakiwa kujua, ufahamu mzunguko wako, siku ambayo unaotoka, siku ambayo hedhi inayotoka, damu ya hedhi, uishike ni tarehe ngapi, utoe na masiku 14 kuanzia ile siku ya kutoka na hedhi, masiku 14 upate tarehe ya yai lako kupevuliwa. Ukipata tarehe ya yai lako kupevuliwa, unarudi nyuma siku 3 ambayo tunaiua sperm Y ndani, tunaiua sperm Y ndani ya masaa 48. Tumesema ina uwezo wa kukaa ndani ya masaa 48, ila sperm X inaweza kukaa ndani ya siku 3. Kwa hiyo yai litakapopevuliwa tu, nimetoa mfano wa tarehe 28, na maana yai litakapopevuliwa tu ndani ya siku ya 14 litakutana na sperm X bado haijafa, ipo hai, na kuna chemical au hormone maalum inatolewa. Sperm ya kiume inafahamu sasa yai limetolewa, lipo kwenye fallopian tube, na kuna hormone ya kuvutia mbegu iweze kuja kujishikiza, kutoboa ukuta wa yai ili iweze kuingia ndani na kufanya fertilization, yani kuungana kupata mtoto kuundwa. Kwa hiyo litakapotolewa yai kwenye fallopian tube kutoka kwenye ovary, kwenye mfuko wa uzazi, itakapotolewa tu basi itakutana na sperm X bado iko hai, na moja kwa moja inaenda inaungana naye, unaweza kupata mtoto wa kike. Natumaini mpaka hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. Kama kuna swali unaweza kucomment hapo chini na natumaini nitakujibu, lakini pia mwisho nitaweka namba za simu kama una maswali zaidi, unaweza ukaniuliza, nitaweka namba zangu za WhatsApp hapo. Lakini pia naomba nikuombe usisahau kusubscribe chaneli yetu hii Dban Treatment kwa makala zaidi na kwa video zaidi nyingi, na video inayofuata natumaini nitakuja kuelezea ni kwa namna gani unaweza kupata mtoto wa kiume. Naomba usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza na kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu za afya. Asanteni sana kwa elimu.